Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haya maneno ya Mtume jamani, si maneno ya binadamu kwamba yawezekana kuwa ni kweli nini alikuwa amelewa kidogo. Haya ni maneno ya kiumbe ambacho hazungumzi illa wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Man qama lailatal qadri, yoyote atakayesimama. Na hapa kusimama maana yake si kwamba watu umesimama tu hivi, atakayehuisha, aidha wasoma Qur'ani au wamswalia Mtume au waleta dhikr au tasbih ama istighfar ama wasoma Qur'an, chochote, hiyo ndio ihya, hiyo ndio qiyam. Man qama lailatul qadr imanan, hakuna kilichokufanya ila kwa ajili ya Allah, hakuna kwamba kuna pesa wala kuna lolote, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu wahtisaban, na akataraji malipo kwa Allah, Mungu atamsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Hii ni siku ya kuachwa hivi hivi jamani. Haya, angalia sasa udhaifu tulionao sisi wanadamu. Angalieni tulivyo madhaifu, angalieni tulivyo madhaifu. Himizo hili na hadithi zote nilizotoa na thawabu zote nilizoeleza hapa, akatokea binadamu mmoja tu aseme mimi utajiri Mungu alionipa milionea, nataka watu wajae, watu wasiende tena makadara, wajae msikitini. Anayekuja msikitini atapewa shilingi 1000. So ina maana for 10 days ni 10,000 kila mtu atapewa. Niambieni ukweli Waislamu, msikiti itakuwa na nafasi? Ewe, nafikiri kama kuna nchi itakaovunja rekodi duniani kwamba watu ukitaka kuwajua wampenda Mungu ni Kenya. Wakati wa Ramadhani kumi la mwisho watu wamejazana mpaka barabara. Kumbe watu hawaendi kwa sababu ya Lailatul Qadri bwana. Watu waenda kwa shilingi 1000, ataipokea usiku, asubuhi ataimalizia choni. Lakini hadithi zote hizi khairu min alfi shahr, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hii yataka imani. Ndio nikwambia yataka kidogo azma, mtu aamue kwa ajili ya maslaha ya siku zetu za mbeleni. Naona muda wote umeisha kueleza Lailatul Qadr. Wacha twende tuingie katika mada yetu sasa hivi, nikiwa namtarajia namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya maneno iwe tumebadilisha baadhi yetu fikra, na tuambie neni Mungu sote inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze na sisi kuwafikiwa na Lailatul Qadr bikaramihi wa rahmatihi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.